Timu ambazo zina viwango ambavyo vinaridhisha kwa maana ya Singida United wenyeji, lakini pia timu ya soka Mtibwa Sugar, na ukizingatia kwamba wote katika mchezo uliopita ya michuano FA wameweza kupata ushindi licha kwamba ilikuwa mikwaju ya penalty, lakini walipata ushindi dhidi ya timu ambazo zinaonekana kuwa kubwa hapa nchini, kwa maana Mtibwa aliifunga Azam, lakini pia Singida wakaifunga Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mzuri na tutashuhudia dakika 90 ambazo ni bora zaidi.
Shughuli mchezo umekwisha anza, si wenyeji Singida United wala Mtibwa Sugar, na ni mchezo namba 177 kama ambavyo nimekufahamisha. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula, mwenzangu ni Saulo Steven. Kwa mara nyingine tena sauti hizi zitarindima ndani ya dakika 90 kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa, na tunaona kabisa kwamba kwa sasa wachezaji wa timu zote mbili, Lushe Shangoga, Nizar Hafan, Michael Lushe Shangoga, Mudathir Yahya Abbas, kiungo mchezeshaji wa timu ya Singida United. Shughuli yake imeanza mapema ndani ya sekunde 43 hivi 44. Alijaribu kutaka kuwapangua walinzi wa timu ya Mtibwa ama wachezaji wa Mtibwa. Kigi Makasi, mpira unakwenda nje.
Na utaona mpira umeanza kwa kasi ya aina yake, hasa upande wa Singida. Utaona licha kwamba bado hajafika langoni, lakini wameonekana kuanza na kasi tofauti ukilinganisha na michezo kadhaa ambayo wamecheza hapa nyumbani ambayo hawakuwa na matokeo mazuri, ukiashiria pia mchezo uliopita. Lakini leo unaonekana kwamba wameanza na kasi licha kwamba bado hajafika langoni. Mtibwa pia ni timu ambayo inaonekana kwamba wamekuwa na utulivu katika dakika hizi za mwanzo ama sekunde.
Ambao wamecheza mpira kwa muda mrefu kidogo hapa nchini Tanzania. Kihimbwa Hassan Mganga, Kutinyu, Tafazwa Kutinyu, kontrol mpira sasa, Kenny Ali Mwambungu, Salum Chuk, Salum Chuk mlinzi wa kushoto wa timu ya Singida. Jaza, pitisha ule mpira unakuja, kontrol mpira sasa, Lubinda Mundia, kontrol yake inakuwa mbovu. Lubinda Mundia, gonga Kutinyu, go! Lakini tayari anaambiwa hapana. Kutinyu vipi?
Ukiangalia namna ambavyo Coutinho ameipokea pasi ile ya Mbia, ilikuwa ni pasi nzuri sana kwa sababu amemwekea Vina, alikuwa yeye na nafasi nzuri, lakini utaona shuti lake limepiga, lakini limeweza kuokolewa na mlinda mlango timu ya soka ya Mtibwa Sugar.
Ulionekana ule mpira kama unakwenda ndani ya nyavu, lakini goalkeeper cheza vizuri yule Tinoko. Jaza tena. Haya, Tinoko ni moja kati ya wale walinda milango mahiri zaidi. Mpira uliopigwa akacheza, na unaona dhahiri shahil Kutinyu naambia madhambi, madhambi. Kutinyu moja kati ya wachezaji ambao watakiwi sana kufanyiwa maskhara. Pigwa ile na Lubinda Mundia chezo, lakini unaona kabisa,
Na ilikuwa ni hatari kwa sababu licha kwamba ameugusa, lakini bado uliweza kugonga nyavu za nje, kitu ambacho kwa haraka unaweza ukazani umeingia wavuni.
na ndio maana uliona kabla awali kabisa wakati mpira umeanza, kuna mtu alikwenda kuzifanyia tathmini zile nyavu ili kuondoa pia tathmini ama ule kuondoa msuguano usiokuwa wa lazima. Mpira wa adhabu unajazwa, gonga kule, bado wanacheza, wanajichanganya wachezaji wa timu ya Singida. Goalkeeper Tinoko,
Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Kennedy Juma Wilson kama angeweza kupiga mpira ule wa kichwa, ambapo Kigi Makasi amepiga free kick ambayo ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni free kick ambazo huwa zina madhara zaidi, lakini unaweza kuona kwamba kichwa kile ambacho amekipiga Kennedy Juma amekosa, na kama
Hassan Isahak, Dickson Daudi, Dickson Daudi Katana gonga anacheza ule mpira. Mudathir Yahya Abbas, Kenneth Juma, Saleh Hamis anachezewa madhambi. Saleh Hamis amechezewa madhambi, yuko chini.
unaweza kuona hilo ilikuwa ni kosa ambalo walikuwa wanalifanya Singida Kennedy Juma Wilson, kwa sababu mpira ule alikuwa na uwezo wa kuwahi mapema, lakini akachelewa, na kama asingetumia mbinu hiyo ambayo ameitumia, basi ilikuwa ni nafasi ambayo Ni nzuri kwa timu ya soka ya Mtibwa kwa sababu tayari mchezaji alikuwa ameshachukua mpira ama alikuwa na nafasi nzuri ya kuchukua mpira na kuweza kuingia nao kwenye boksi kwa upande wa timu ya soka ya Mtibwa Sugar, lakini Kenneth Juma akaona kwamba amefanya kosa, ndio maana ukaona akaamua kufanya hicho ambacho amekifanya, na mwisho wa siku sasa inakuwa ni mpira wa adhabu ambao unapigwa kuelekeza kwenye lango lao la Mtibwa la Singida United.
Haya, unapigwa mpira wa adhabu kuelekezwa katika lango la timu ya Singida. Kocha Zuberi Katwila, jaza Kevin Kongwe, go! Pana ni bao, wanapata bao hapa Mtibwa Sugar. Ni mpira ambao ulipigwa ulionekana kana kwamba hauna madhara. Kevin Kongwe Sabato, awali tulizungumza kwamba ni mmoja kati ya wachezaji hatari zaidi, aliunyanyua tu ule mpira.
Na ni kweli kwa mchezaji mtulivu mwenye uwezo wa kupiga mipira ya adhabu maeneo kama yale, ni maneno ambayo huwezi kushangaa kwa kile ambacho amekifanya Kevin Sabato, kwa namna ambavyo eneo lile lilikuwa ni eneo zuri. Walikuwa wachezaji kama wawili watatu, akiwemo pia Henry Joseph, lakini wakaamua kumwachia mpira Kevin Sabato na amekuwa mtulivu na ameweza kumwangalia vizuri sana. Angalia namna ambavyo alimwangalia mlinda mlango wa timu ya soka ya Singida United Ali Mustafa, na amepeleka mpira sehemu ambayo hawezi, utaona anaruka Batezi kufuata, lakini ni kiushahidi tu tayari mpira ule unakwenda wavuni. Ni moja kati ya mabao mazuri ambayo tunayashuhudia hapa kwenye uwanja wa Namfua. Kevin Sabato anafunga bao zuri ambayo anafanya Singida kuwa mbele dhidi ya Singida United.
Yule ndio Kevin Sabato Kongwe ama Kevin Kiduku kama kwa wale wanaofahamu vizuri, ni moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu.
Nafasi hiyo
Zuberi Katwila, kocha mwandamizi, mchezaji wa zamani wa timu ya Mtibwa, kama ilivyo ada, eneo la Kibaoni. Haya mawe kwa lugha ya huku wanaita ng'ongo. Ng'ongo ni jiwe kubwa gumu. Hiyo ndo lugha ya Kinyaturu.
ya Kinyaturu.
Ng'ongo. Na pembezoni kidogo mwa uwanja huu wanamfua, eneo la Kibaoni, karibu kabisa na ziwa Kindai. Huyu ni Ismail Aidan Muesa, namkumbuka vizuri sana, kijana mzaliwa wa maeneo ya Kilosa, mwaka 2000, timu ambayo mara nyingi huwa haitabiriki. Henry Joseph Shindika, Ismail yuko chini, mchezaji wa timu ya Singida United. Mudathir Yahaya Abbas, mchezaji wa zamani wa timu ya Flamingo FC ya kule Unguja, moja kati ya vijana machachari zaidi, ni miongoni mwa viungo bora kabisa tulionao hapa nchini kwa sasa. Amepata dhoruba, yuko chini pale, apatiwa huduma ya kwanza, na hii ni ile hali ya kipato duni. Mara nyingine mazingira na hali inakuridhisha ama inakufanya wewe ukubaliane ama uendane na wakati ulivyo. Zuberi Katwila, tangu nianze kumfahamu sijawahi kuona ana nywele kichwani. Mara nyingi yeye ananyoa upara. Imekuwa ndo staili yake ya maisha. Na kama ilivyo ada, juu kabisa jabali lile, mara nyingine huu mchezo wa mpira wa miguu unamzuka na vitendo vya hatari zaidi. Na hii ni sehemu ya jukwaa kuu, sehemu ya jukwaa la washabiki wa timu ya Singida. Mudathiri anaomba ridhaa ya kurejea pale kiwanjani kama ilivyo ada na utamaduni wa mchezo wa mpira wa miguu. Mudathir Yahya Abbas amekwisha rejea kiwanjani. Mudathir Yahya Abbas ameomba ridhaa kwa mwamuzi Ishaka Mwalile na ameridhiwa kurejea pale kiwanjani baada ya kupata maumivu na kupatiwa huduma ya kwanza. Jibiwa ule mpira bado. Hassan Mganga. Mganga Kevin control mpira Saleh Hamis. Jaribu kuangalia sasa. Jaza na mimina. Kevin Sabato, mpira unakwenda nje na kwa goal kick.
Na ni nafasi nyingine nzuri ambayo timu ya soka ya Mtibwa Sugar wanaitengeneza hapa, na moja kati ya wachezaji ambao unaweza kuona namna ambavyo Salum Kihimbwa anapiga cross hiyo, Kevin Sabato anapiga kichwa licha kwamba ameshindwa kupiga vizuri kichwa hicho, lakini
Tarantira Mourinho, Winhans Mfaransa, huyu ni Mholanzi. Bado amekuwa pia na mwenendo usiotabirika katika mfululizo wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, na ukitazama Singida United kulingana na aina ya watu walionao, unaweza ukapata dhiki kuona Wanakosa mwenendo mzuri katika baadhi ya mechi zao za ligi kuu soka Tanzania bara.
Na ni kweli, na ukiangalia baadhi ya michezo mingi ambayo wameshindwa kupata matokeo, michezo mingi imefanyika hapa hapa kwao katika uwanja wa Namfua, lakini wameshindwa kuwa na matumizi mazuri ya uwanja wao nyumbani, kwa maana pengine ingekuwa nafasi nzuri kwao kutumia uwanja nyumbani na kujipatia alama nyingi ambazo zingefanya kuwa katika nafasi nzuri, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni wameshindwa kuwa na matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani, hasa kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Timu ambayo ukiangalia tu watu wakijipanga pale unaamini umeshafungwa mbili kabla mpira hujaanza. Ukiangalia mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zimetimia kama anavyothibitisha Ishaq Mwalile. Kelvin Sabato Kongwe anawatoa kishujaa hivi sasa. Mtibwa Sugar wako mbele kwa bao moja, bao likifungwa na Kelvin Sabato Kongwe. Lilikuwa kana kwamba huna madhara ule mpira, lakini ndivyo ambavyo inavyokuwa. Siku ya kutembea bila nguo ndio unakutana na mkweo. Ndivyo ambavyo umeweza kuona kana kwamba Ali Mustafa Mtinge hakudhani kama ule mpira unaweza ukajaa ndani ya nyavu.
Na hajatumia nguvu nyingi kupiga mpira ule, bali matumizi mazuri sana ya akili na ufundi mkubwa ndio ambao ameutumia Kelvin Sabato kufunga bao hilo ambalo kiukweli ni moja kati ya mabao ambayo ni mazuri na ya kiufundi sana.
Takwimu zetu zinatuonyesha hivi sasa Mtibwa Sugar wako mbele kwa bao moja na Singida hawajapata kitu. Mashuti yaliyolenga lango kwa Singida ni shuti moja kwa Mtibwa matatu, mashuti ya kulenga lango Singida moja, Mtibwa mashuti mawili. Kona zikiwa zimepigwa tatu kwa Singida, Mtibwa kona mbili. Mtibwa kona hawakupiga, lakini kona tatu kwa Singida, lakini madhambi mara 10 Singida na Mtibwa wakiwa wamefanya madhambi mara 11, wameotea mara 4 Mtibwa, Singida hawakuotea. Imetoka kadi moja ya njano kwa Mtibwa, wakati Singida hakuna, na hatujashuhudia kadi nyekundu. Wenyeji Singida wakimiliki mpira asilimia 60 ile hali 40 kwa Mtibwa, na hizo ndio takwimu zetu ndani ya dakika 45 za kwanza, Singida 0 Mtibwa 1. Na tumerejea katika dakika 45 za kipindi cha pili, lakini nikukumbushe tu kwamba usikose kuangalia usiku wa vitasa hii leo moja kwa moja kupitia Azam Sports 2 majira ya saa 1 hivi, moja kwa moja kutoka uwanja wa Kinesi Shekilango jijini Dar es Salaam. Masumbwi ama vitasa ama ndonga, vyovyote utakavyoweza kuita. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula, mwenzangu ni Saulo Steven kwa mara nyingine tena. Hapa Deus Kaseke ameingia kuchukua nafasi ya Nizar Harfan. Nizar Harfan
Na hayo ni mabadiliko mazuri kwa timu ya soka ya Singida United, kwa sababu utaona kwamba Niza Hafani katika kipindi cha kwanza hajaonyesha uwezo ambao alionyesha katika mchezo uliopita, na ukumbuke kwamba Deus Kaseke alikosa mchezo uliopita kutokana na sababu ambazo zilikuwa zinahusiana na mchuano hiyo, lakini sasa utaona amepata nafasi na bila shaka ni mmoja kati ya wachezaji ambao anaweza akabadilisha mchezo wakati wote na akaongeza nguvu kwenye kikosi cha timu ya soka ya Singida United, kwa sababu mara nyingi amekuwa akipata nafasi ya kwanza.
jaza vizuri, anakwenda na gonga kule, gonga tunacheza mpira unaondoshwa. Nizar Harfani kwa muda mrefu sasa anaendelea kuwepo pale katika milingoti mitatu ya lango la Mtibwa. Ismail Aidan Muhesa, lakini tayari anafika anacheza ule mpira kwa uzuri kabisa yule mchezaji Laurent Msonjo.
Na ukiangalia timu ya soka ya Singida United licha kwamba umeweka Deus Kaseke, lakini imeonekana pia kwamba kuna kitu ambacho nataka kuimarisha katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu pia nimemwona mchezaji Papi Salita Kambale na pia akiwemo ndani. Kwa bila shaka kuna kitu ambacho nataka kuimarisha zaidi safu ya ushambuliaji, pengine kuona namna ambavyo wanaweza kupata bao kusawazisha, kwa sababu tayari wako nyuma na kufahamu kwamba Mtibwa ni moja kati ya timu ambazo zinaweza kulinda pia matokeo.
Hassan Mganga, mlinzi wa kushoto wa timu ya Mtibwa, kona moja maridadi la kwenda vizuri, goalkeeper Ali Mtinge anacheza ule mpira na anaambiwa amechezewa madhambi. Alikwisha fika pale, yule ni Salim Kihimbwa, akiwemo kama Salina Mjengwa, Edwin Agai na kadhalika. Benedict Tinoko, yamechezeka madhambi na nguvu nyingi ikiwa imetumika. Salum Chuk gonga kichwa, bado anacheza ule mpira unakwenda nje, tarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Singida United. Kibwana Shomari Katana gonga anacheza ule mpira sasa. Kelvin Sabato Kongwe yuko chini ya uangalizi wa walinzi wa timu ya Singida United. Gonga la peleka Dilunga kwa gol! Salum Kihimbwa anapigilia msumari katika lango la timu ya Singida United. Salum Kihimbwa, mchezaji wa zamani wa timu ya Polisi Morogoro. Mtibwa Sugar awali tuliwaambia ni timu ambayo mara nyingine huwa haitabiriki, na haswa inapokutana na timu kubwa ama timu zenye uwezo wa aina ya wachezaji, na kuwaacha washabiki wa timu ya Singida United wakiwa hawaamini. Kocha Hans pia akiwa anatafakari na kuona hadhara inayomkuta ndani ya ardhi ya uwanja wake. Ni bao la pili kwa upande wa timu ya Mtibwa. Bao la pili kwa upande wa timu ya Mtibwa.
Na unaweza kuona,
Ilikuwa ni kazi nzuri ya Hassan Dilunga na inamuweka katika wakati mzuri kabisa Salum Kihimbwa kuweza kupigilia msumari ule. Mtibwa 2 Singida United 0.
na ni kweli kabisa, utaona namna ambavyo kulikuwa kuna ukata tamaa kwa timu ya soka ya Mtibwa Sugar, kwa namna ambavyo amepambana mchezaji Dilunga akaweka pasi nzuri na wanafunga bao la pili, bao ambalo linawafanya sasa kuwa na matumaini makubwa sana katika mchezo huu, kwa jinsi ambavyo tunaona mchezo unapokwenda, kwa sababu sasa Singida wana kazi ya ziada kuweza kusawazisha bao mbili unapocheza na timu aina ya Mtibwa.
Inatosha sana kusema kwamba pambano la Simba na Mtibwa litakuwa gumu April 9 katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Kihimbwa, Salum Kihimbwa, Salum Kihimbwa, mpira unakwenda nje, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Singida United.
Licha ya kwamba wamefanya mabadiliko pale mbele kwa ajili ya kuboresha eneo la ushambuliaji, lakini bado ile mipango ambayo pengine kuingia kwa Deus Kaseke pamoja na Kambale kulionekana labda kungekuja kuleta mabadiliko, lakini imeonekana ndivyo sivyo. Toka kuingia kwao bado timu ya soka ya Mtibwa ndio imeonekana sasa kuwa wazuri zaidi, kwa maana ya kutengeneza mashambulizi zaidi katika upande wa lango wa timu ya soka ya Singida United. Pengine sasa bado kile ambacho mashabiki wa Singida walikuwa wakitarajia kutoka kwa wachezaji hao ambao wameingia kipindi cha pili bado kijaonekana katika mchezo huu.
Coutinho, Papi Kambale, lakini bado hajaonyesha, inawezekana amekuwa pelege sasa. Papi Kambale kwenda vizuri moja kwa moja, unacheza ule mpira. Hassan Ishaq center half, mara nyingine anakuwa kama mtu wa mwisho na mara nyingine unaona kabisa anatumwa kazi na Dickson Daudi. Ndivyo ambavyo wanavyocheza safu ya ulinzi ya timu ya Mtibwa, huku akimwekea ulinzi madhubuti goalkeeper Benedict Tinoko.
Kitu ambacho kinaendelea hapa kinachoonekana ni kwamba sasa Singida United kuna hali fulani ile ya kujiamini imepotea, na utaona sasa wenzao kwa maana ya Mtibwa Sugar muonekana kuongeza umakini na utulivu. Utaona namna ambavyo mara kadhaa sasa Mtibwa wamekuwa wakifika katika lango la timu ya soka ya Singida tofauti na Singida United, na sasa hii huenda ikawa na madhara zaidi. Ni kitu ambacho sasa Singida inabidi wawe watulivu na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaenda na pressure ya mpira huu, vinginevyo inaweza ikawa na madhara zaidi kwao, kwa sababu tayari wako nyuma kwa bao 2-0, wanacheza na timu aina ya Mtibwa, timu ambayo inatengeneza nafasi, timu yenye watu ambao wanaweza kufunga muda wote. Pengine sasa kama hawatakuwa makini wanaweza kujishangaa kwamba mwisho wa mchezo huu inakuwa ni shughuli nyingine, kwa namna ambavyo dakika zinakwenda na namna ambavyo Singida wameonekana kwamba kama kuna kupaniki fulani na hali ya kujiamini imepotea.
Ismail Aidan Muhesa huyu ni right wing wa timu ya Mtibwa. Goal kick. Tali
Na ni nafasi nzuri sana kwa namna ambavyo Henry Joseph ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza pia kuruka vizuri. Utaona mpira huu ambao umepigwa na angalia namna ambavyo Henry Joseph ameruka vizuri. Kama ingekuwa eneo ambalo la katikati kidogo, ilikuwa nafasi ambayo dhahiri kabisa angeweza kufunga bao, isipokuwa tu kwamba amepiga kichwa akiwa pembeni kidogo ya lango.
Haya, jaribu kucheza taratibu Kihimbwa. Mtibwa leo inamkosa yule nahodha wake Shaban Musa Nditi ambaye mara nyingi amekuwa ndio mchezaji kiongozi. Hassan Dilunga. Dilunga gonga taracheza ule mpira. Dakika 65, Mtibwa wako mbele kwa mabao mawili, Singida United hawajapata kitu. Kenny Ali Kigi Salum Chuku anamimina, anajaza ule mpira, gonga kichwa, unacheza unaondoshwa. Walinzi wa timu ya Mtibwa wanasimama barabara.
Ni nafasi nzuri, lakini utaona namna ambavyo cross amepiga Salum Chuku, ni nafasi nzuri, lakini kikubwa ambacho kinaonekana ni kwamba Singida inabidi waangalie namna nzuri ya kucheza mpira juu, kwa sababu timu ya soka ya Mtibwa Sugar pale katika eneo la ulinzi kuna mchezaji ambaye ni mrefu wa kimo kwa maana Dickson Daudi. Sasa Daudi kulinganisha na watu kama kina Kambale, kiukweli muda mwingi sana utamuona Dickson Daudi akicheza mipira tofauti na washambuliaji wa timu ya soka ya Singida United ambao ni kina Kambale ambao kimo chao sio kirefu ukilinganisha na mtu kama Dickson Daudi. Kwa inabidi Singida waangalie namna gani unaweza kubadilisha mfumo, hata kama unapiga cross basi.
Haya, taulo limetolewa kule katika lango la timu, limetolewa taulo katika lango la timu ya Mtibwa. Haya mambo ya imani za taulo yamezidi kushamili hivi sasa. Taulo la Benedict Tinoko limetupwa huku nje na unaona tafrani la Kenny Ali Mwambungu. Haya mambo ya kutoa taulo yamezidi kushamili hivi sasa katika viwanja mbalimbali hapa nchini.
Na mara nyingi ya mambo ya taulo huwa yanaonekana pale ambapo timu ipo nyuma. Timu kama imeshinda mara nyingi huwa waangalia ya mambo.
Kutinyu, Tafazwa Kutinyu, mpira unakwenda nje na goal kick.
Kitu ambacho tukiwa kufanya, sababu tunaona pale ambapo Salita Kambale alimtengea na yeye akutaka tena kuanzisha shambulizi lingine zaidi ya kujaribu kupiga. Kujaribu hivyo huenda ikawasaidia tofauti na namna ambavyo wamekuwa wakifanya.
Kanyaga vizuri, bado anapita Mtibwa, anawekwa chini, ni haya, ni penalty, ni penalty, ni miguu 12 ya mtu mzima, ni miguu 12 ya mtu mzima. Mtibwa Sugar, unaweza usiamini, alikuwa anakwenda, aliingia kwa uzuri kabisa Ismail Aidan Muhesa, left wing wa timu ya Mtibwa amewekwa chini, ni penalty inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Singida United. Inapigwa penalty, goal! Hassan Dilunga. Mtibwa wanaandika bao la tatu. Unaweza usiamini, lakini ndivyo ilivyo. Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe umkate. Na ndivyo ambavyo atakapoyaona madhara yake hata uchezea. Mtibwa wamekuja kivingine kabisa katika uwanja wa Namfua na wanashangilia katika staili ya mbeleko. Kwa vyovyote vile, hii ni dhahama kwa upande wa timu ya Singida United. Hii ni dhahama kwa upande wa Singida United. Mabao ni matatu. Hassan Dilunga mkwaju wake wa penalti ule.
Na ni penalty nzuri na ya kiufundi ambayo anaifunga Hassan Dilunga, namna ambavyo anamchambua goalkeeper wa timu ya soka ya Singida. Na kikubwa nadhani hichi ni kitu ambacho Singida United hajawahi kukutana nacho katika uwanja wa Namfua.
Na baadhi ya mashabiki wa timu ya Singida wanaanza kutoka kiwanjani.
Fulani hivi ambao imepungua sasa kwa upande wa timu ya soka ya Singida ambao sasa wanaamini kabisa kwamba kazi imekuwa ni kubwa mno kwao.
Salum Chuk. Benchi hilo la timu ya Singida United.
Benchi la timu ya Singida United linatia huruma kama si huzuni. Pandisha mpira Mudathir Yahya Bas, control mpira Kigi Makasi, Kenny Ali Mwambungu kwenda Coutinho, goalkeeper Benedict Tinoko anaudhibiti ule mpira. Tafazwa Coutinho
Na
leo
ukiangalia leo Tafadhwa amekuwa katika wakati mgumu sana, na hata hicho kichwa ambacho amekipiga sio kichwa ambacho unaweza kusema kwamba unahitaji kufunga bao, na hasa unapopiga golini ambapo kuna mlinda mlango aina ya Benedict Tinoko. Kiukweli leo Tafadhwa Coutinho amekuwa na wakati mgumu sana katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, na pengine huenda Mtibwa alimwangalia kwa makini na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kumficha kabisa katika mchezo huu.
dakika ni 89.
Na kwa dakika hizi ambazo tayari zimekwishaenda kwa dakika 89, ni wazi kabisa kwamba unaweza kuona kwamba Mtibwa Sugar wamefanikiwa kwa asilimia kubwa kabisa katika mchezo huu kwamba ushindi ni wa kwao, kwa sababu wamecheza vizuri sana katika kipindi cha pili, tofauti kabisa na kwamba kama ilivyokuwa katika kipindi cha kwanza.
Stahimili Mbonde ndiye anaingia hivi sasa kuchukua nafasi ya Kelvin Sabato, wakati dakika zenyewe hazimruhusu hata kuku kumeza punje ya mtama. Kelvin Sabato Kongwe, Kelvin Sabato Kongwe anakwenda nje, na Kelvin Sabato Kongwe anakwenda nje, anampisha Stahimili Mbonde. Stahimili Mbonde, na hili ndio bao lake la kwanza liloitia nuksi Singida United. Bao liloitia nuksi Singida United, bao la kwanza ambalo lilimtesa kwa namna moja ama nyingine goalkeeper Ali Mustafa Mtinge.
Na unaweza
Dakika tatu ndizo zilizoongezwa. Dakika tatu zimeongezwa kabla kukamilika kwa dakika 90.
kuona kwamba mabadiliko ambayo amefanya timu ya soka ya Mtibwa Sugar, kama ingekuwa pengine yana dakika kama 10 hivi za mwishoni, kwa maana dakika 80, ilikuwa mabadiliko ambayo yalikuwa yanazidi kuwa na madhara makubwa sana kwa timu ya soka ya Singida, kwa sababu utafahamu kwamba Stamili Mbonde ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wana matumizi mazuri ya nguvu, lakini pia akili na ufundi mkubwa wa kufunga mabao. Sasa kama angepata muda mrefu, pengine ingekuwa hatari zaidi kwa Singida.
Haruna Othman Chanongo naye akiwa anajiandaa, wanasema nazi hukunwa kabla ya kuliwa. Haruna Othman Chanongo, huyu Zuberi Katwila sasa hii sifa kwa sababu yuko mbele kwa mabao matatu alafu anaingiza watu. Bila shaka mara nyingine kila mmoja Zuberi Katwila bila shaka hii itakuwa ni sifa. Uko mbele kwa mabao matatu alafu unaingiza silaha nyingine, bila shaka anahitaji mabao mengi zaidi.
Na
Salum Chuk.
ni kweli kabisa kama unavyosema, kwa sababu aina ya wachezaji ambao wanaingia Stamili Mbonde na tumemwona Chanongo akijiandaa kuingia sana, wachezaji ambao pia wenyewe tu wanaweza pia kuongeza kitu kikubwa zaidi kwa timu ya soka ya Singida ya Mtibwa. Sasa utaona ni kweli hapa kuna namna fulani pia kama anataka kuwamaliza timu ya soka ya Singida United, isipokuwa tu muda nao ndio unazidi kwenda,
Waswahili wanasema kama adui yako unaweza kumuua kwa asali, haina haja ya kumpa sumu. Ndivyo wanavyofanya hapa Mtibwa Sugar. Bado sekunde takriban ya 50 hivi ama 40 anaingia Haruna Othman Chanongo, ambaye ingia na wewe mwanangu ukatese. Ingia baba ukatese. Ismail Aidan gonga haraka haraka, jaribu kucheza mpira ule unakwenda nje. Sasa mimi naanza kuangalia kama Chanongo atagusa mpira. Tunamhesabia sekunde zilizosalia kama Chanongo atagusa mpira. Wewe pia mtazamaji muhesabie Chanongo sekunde zilizosalia kama anaweza akagusa mpira. Hii yote ni sehemu ya burudani tu. Wakati wowote kuanzia sasa pambano linataraji kumalizika. Wakati wowote kuanzia sasa pambano hili linataraji kumalizika. Wastani tu zinasubiriwa sekunde nukta kadhaa. Istahimili Mbonde na Ali Mustafa Mtinge anaingia. Papi Salita Kambale, likivunda huwa lisikii ubani, na mwaka wa tabu majanga yaishi, unapanda kunde yanaota magugu. Hata hiyo pia nafasi tu angalau ya kusema tulipata bao moja, Singida wanapoteza.
na ilikuwa nafasi pekee ya kufanya apate bao la kufutia machozi.
Mpira umekwisha, dakika 90 zinamalizika.
Kwa Mtibwa Sugar, mabingwa wa zamani wa Tanzania bara mwaka 1999 na mwaka 2000, wanaibuka na point 3 na mabao matatu katika uwanja wa Namfua. Mchezo ambao kwa hakika kwa asilimia nyingi tu Singida United walizidiwa, na haina ubishi, Singida walizidiwa kwa kiwango kikubwa katika mchezo huu wa leo, na kocha Hans anakwenda kusalimiana na waamuzi, dhahiri shahiri kwamba amekubali waamuzi wamechezesha sheria 17 zote zikiwa zimetimia, na kipigo kikubwa, kipigo cha pili kuwahi kukipata Singida United, ukiondoa kile cha mabao 4-0, ukiondoa kile harba fi suful walizozipata siku ya Simba, na hilo ndio lilikuwa bao la kwanza, bao ambalo lilifungwa na Kelvin Sabato Kongwe. Kwa namna moja ama nyingine Ali Mustafa alipata mateso mengine, mara nyingine unaweza ukajitakia, kama vile aliufuata ule mpira kaenda kujigonga kwenye nguzo na mpira umejaa ndani ya nyavu. Na hili ndio lile bao la pili ambapo kwa vyovyote vile defense ya timu ya Singida ilitapaswa ijilaumu kwa namna ambavyo shughuli iliyoanzia kwa Hassan Dilunga mkuta kijana akiwa hana upinzani wa aina yoyote, Salum Kihimbwa. Mtibwa leo ilikuwa ni siku yao, na hili ndio lilikuwa bao la mwisho kukamilisha kipigo kwa ajili ya mabao ambayo kwa namna moja ama nyingine yataendelea kubaki tu kwenye kumbukumbu yao Singida United. Katika mchezo mgumu, mzuri, mzito, na ambapo kwa vyovyote vile takwimu zinatuonyesha Singida United mashuti yao ambayo hayakulenga, yaliyolenga lango ni 5, Mtibwa Sugar mashuti 5, mashuti ambayo hayakulenga lango ni 4 kwa Singida United, mashuti 5 kwa Mtibwa Sugar. Kona zimepigwa 5 na Singida, ila hadi kona 1 kwa Mtibwa. Madhambi wakicheza mara 17 ya Singida United, ila hadi pia Mtibwa akicheza mara 17. Kote ya mara 2 kwa Singida United, ila hali Mtibwa akiotea mara 4. Kadi ya njano imeitoka 1 kwa Mtibwa Sugar. Singida wakiwa na nidhamu ya hali ya juu kwa siku hii ya leo. Hakuna kadi nyekundu, wenyeji wakimiliki mpira asilimia 53 na Mtibwa wakimiliki asilimia 47. Hadi dakika 90 zinamalizika, Singida United 0 Mtibwa bao 3. Kwa niaba ya crew nzima ya Azam TV, mtangazaji mwenzangu Saulo Steven, mimi ni Hassan Hemed Mvula. Hatuna la ziada, asante na kwaherini. Si Samuel.
Asante Hassan Ahmed Mvula. Dakika 90 zimetamatika hapa katika dimba la Namfua, na hali kama ambavyo umeweza kushuhudia mpenzi mtazamaji, mchezo umemalizika hapa na wenyeji Singida United wametota kwa mabao 3-0, ambapo Mtibwa Sugar wao wamefanikiwa kushinda mabao hayo 3. Baada ya kumalizika hapa, tunapata fursa ya kuzungumza na wachezaji wa timu zote mbili kupata hisia zao namna ambavyo mchezo ulikuwa kwa dakika zote 90. Nikianza na Roland Msanjo, mlinzi wa Singida United. Pole kwanza kwa mchezo.
Shukrani.
Mmecheza chini ya kiwango ambacho mmekionyesha kwenye mchezo uliopita. Unadhani kwamba hali ya furaha ilikuwa hali ya kujiamini sana ilikuwa baada ya nyinyi kuweza kumuondosha Yanga na kuingia nusu finali katika mchezo uliopita?
Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mpira wetu salama. Sio kwamba furaha ilizidi, ni kwamba sisi tuko na mategemeo ya kushinda hii mechi, lakini wenzetu unaona wamekuja labda kucheza kwa nguvu zaidi na imetokea hivyo. Hili ni hali ya mpira, sio kwamba tuko na furaha zaidi au nini, ni hali ya mpira tu, imetokea, tumefungwa, ni mchezo.
Unadhani kubadilisha baadhi ya wachezaji kwenye kikosi kwa mwalimu alikokufanya ndiko ambapo umepelekea kufanya makosa mengi hususan kwenye eneo ambalo ulikuwa unacheza? Ulikuwa ni mlinzi wa kati pamoja na Juma Kennedy. Kwenye mchezo uliopita alicheza Maliki Antil, lakini leo umeingia wewe na makosa yameonekana kuwa mengi sana kutokea eneo la katikati. Mmefanya makosa, Kevin akawafunga lile bao, lakini bado bao la tatu penalty ile umeenda, mmefanya makosa kwenye eneo la hatari na mkanani. Unadhani mabadiliko ya mara kwa mara ndio yampelekea muweze kupoteza mchezo leo?
Hapana, sio mabadiliko mara kwa mara, kwa sababu Wachezaji takriban wachezaji kama 25. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kucheza katika timu ya Singida United. Wote ni wachezaji wa Singida United, yote anaweza akacheza, mwingine akakaa nje. Yaani sio kwamba kwa sababu ni mabadiliko, ni hali ya mchezo tumetokea tumefungwa, ni hali ya mchezo, sio kwa sababu ya mabadiliko au nini, kwa sababu sisi wote ni wachezaji wa Singida United.
Swali la mwisho na la kizushi, wakati mnaongozwa kwa mabao mawili, mchezaji Tafadzwa Kusinyu alienda kwenye bao lile akatoa lile taulo ambalo lilikuwepo pale kwa Benedict Tinoko. Amerusha lile taulo limeenda nje. Mnadhani kwamba concentration yenu na imani yenu ilikuwa inaamini kwamba mfungi kwa sababu kuna taulo lipo kwenye goli la Mtibwa?
Sio kweli, ile ni technique na sisi tu kuwachanganya ma opponent wetu, lakini sio kwamba tulikuwa na imani ya kichawi au nini, hapana. Ni mpira tu, tumefungwa, ni mpira.
Shukran na pole kwa mchezo.
Asante.
Matokeo ya dakika 90, wameshinda, wamepoteza mchezo na ameweza kuzungumza, lakini kama unaweza kukumbuka yaliyotokea Njombe kwa David Kisu na hapa yalitokea Benedict Tinoko, yeye hakuwa na pressure sana, walichukua taulo wakati Mtibwa wanaongoza kwa mabao mawili na wakaenda wakapiga bao la tatu. Kwa hiyo imani kama hizo yeye ameamini kwamba si kitu, ilikuwa ni game plan na ilikuwa ni hali ya wao kutaka kuondosha mchezoni. Naye Kevin Sabato Kongwe kupata hisia zake, mfungaji wa bao la kwanza. Kevin, kwanza hongera kwa kufunga bao la kwanza.
Nashukuru.
Mkiwa kama Mtibwa mmekuja hapa mkitoka kuwaondosha Azam FC kwenye kombe la FA, ile confidence ya kuwaondosha Azam kule ndio mlikuja kukopi na kupaste hapa na mmeweza kupata pointi tatu.
Hilo ndio la msingi na tumesikiza maelezo ya mwalimu kama alituambia tuheshimu Singida ni timu kubwa, tucheze kwa nidhamu ya mchezo, tumecheza nidhamu ya mchezo, tumepata matokeo.
Binafsi wewe, mimi msimu huu nashuhudia hili ni bao lako la nne unafunga. Unadhani kwa sasa tunaweza tukakuita wewe ndio master ama specialist wa kupiga hizi free kick, kwa sababu nimekuona kwenye FA umefunga mabao mawili ya namna hii dhidi ya timu ya Majimaji Rangers kutokea na Chingwea, na leo hili ni bao lako la pili baada ya kuwafunga Azam FC katika dimba la Chamazi, mchezo ambao mlitoka sare ya bao 1-1. Leo kwenye nafasi kama ile, unadhani tunaweza tukakuita wewe ni specialist wa kupiga ile mipira iliyokufa?
Hamna, yani huwezi kuniita hivyo kwa sababu sifanyii mazoezi. Ni ubunifu tu, ni confidence wanaonipa wenzangu. Unajua mpira ukishaaminiwa bana, fanya kitu fulani. Wewe unaweka akili yako na ule mpira ndio unafanya kitu kizuri.
Umecheza vizuri, umefunga lile bao, lakini umefanya makosa ya kuushika mpira na umepewa kadi yako ya tatu ya njano. Inamaanisha mchezo dhidi ya Simba unaofuata siku ya Jumatatu hautakuwepo na kuisaidia timu yako. Nini kwako binafsi ni makosa ambayo uliyafanya, lakini tatizo ambalo linatokea kwa timu yako, unadhani kwenye huo mchezo kuna kitu kitapungua kwa kukosekana kwako?
Hamna, Mtibwa amesaini vizuri na timu nzuri. Wachezaji wote, jopo lilokaa nje ni wachezaji wazuri tu. Yaani sisi na Mtibwa tunapishana. Leo atakuwa Mbonde, kesho nitakuwa mimi. Mtibwa ni kikosi kiliokuwa bora. Wote atakuwepo atafanya kazi.
Hongera na kila la heri.
Nashukuru.
Baada ya kumalizana na Kevin Sabato ambaye yeye ni mfungaji wa bao la kwanza, amekataa tusimuite specialist wa mipira iliyokufa, lakini hili ni bao lake la nne kama nilivyoeleza hapo mwanzo. Kulia kwangu ninaye kijana Shomari Kibwana ambaye leo amepata nafasi ya kuanza mchezo wake wa kwanza. Huyu ni kijana ambaye ametokea kwenye kikosi cha Serengeti Boys. Kwa mara ya kwanza anapewa nafasi ya kuaminiwa kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Singida United, akimweka bench Salum Kupera ama Kanon ambaye amecheza timu nyingi ikiwemo Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Naweza tukapata hisia zake kwanza. Kwanza pole kwa mchezo na umeweza kucheza dakika 90. Unajisikiaje kama kijana mdogo na umepata nafasi ya huu mchezo na umesaidia timu yako kushinda?
Kwanza naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kuniongoza na nimeweza kucheza vizuri kwa sababu ndio mchezo wangu wa kwanza ligi kuu. Ticha kaniamini, nimeweza kufanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu na niendeleze kufanya vizuri.
Pressure kwako ilikuwaje wakati unatajwa miongoni mwa wachezaji 11 ambao wataanza dhidi ya Mtibwa, dhidi ya Singida United? Unadhani pressure ilikuwaje kwako?
Pressure lazima iwe kubwa kwa sababu mchezo wangu wa kwanza afu mchezo mkubwa, Singida timu kubwa, sio timu ndogo ya kusema kwamba mimi nacheza nitaweza kuperform. Lazima niwe na pressure kwa sababu bado mdogo, kijana ambaye nachipukia.
Hongera na safari njema katika mafanikio yako ya mchezo.
Asante.
Kijana Shomari Kibwana ameweza kuelezea hisia zake na namna ambavyo ameweza kucheza vizuri. Leo ni miongoni mwa vijana ambao wameweza kumdhibiti Kigi Makasi, baadaye kwenye upande wake akahamia Deus Kaseke na yeye pia akaweza kudhibitiwa vilivyo. Ni vijana ambao wamepandishwa kwenye kikosi hiki, lakini ni kijana ambaye ametokea Serengeti Boys. Juzi ametoka kucheza mchezo dhidi ya Congo DRC, lakini leo amepata fursa ya kucheza mchezo wake wa kwanza wa ligi na timu yake ameweza kuisaidia kupata ushindi na kurejesha kwake kamarada Hassan Ahmed Mvula kuweza kuhitimisha matangazo haya kutokea katika dimba la Namfua hapa Singida.
Kama tunge
Sisi ni soka, burudani inaendelea.